Kumbukizi ya mwaka mmoja kifo cha Dr. Magufuli na somo kubwa la uongozi na maisha.
Wapo Watanzania ambao tuliwapa huo wajibu wa kusimamia, hawajali. Na hiki ndicho kinauma sana katika takwimu za TMA, na ndio maana siku ile nilimfukuza mara moja yule katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini alipokuwa akihojiwa na waheshimiwa wabunge kwamba kuna uzito kiasi gani cha dhahabu. Anazungumza uzito wa dhahabu hapa ni 0.02 gram.
Hii ni Uhondo TV na mimi ni Fadhili Komba. Mwaka jana ndio mwaka jana tu, Machi 17 mwaka 2021, katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam, Mungu alikubali mpambanaji umalize mwendo kishujaa. Mioyo ya Watanzania wengi ilikataa, akili iligoma, hisia zikukataa kabisa kukubaliana na uhalisia. Masikio na macho havikuwa tayari kukubali ukweli kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameitika wito wa Mungu. Mwamba kutoka Chato hakuwa na kauli tena, kinywa na midomo yake ilikuwa imefunga kauli. Ina maana hatutasikia tena ile sauti yake kali yenye mamlaka ikifokea juu ya madudu. Ilibaki swali kubwa hilo midomoni mwa Watanzania wengi wazalendo. Hakuna budi kukubaliana na uhalisia huo. Maisha yetu ni kama bomba la maji, Mungu ndiye ameishikilia koki. Wakati wowote akiamua kuinyonga koki kwenda kushoto, maji yanakata na huo ndio mwisho wa kila kitu maishani mwetu. Hayo yote yamepita na leo umetimia mwaka mmoja tangu hayati Dr. John Pombe Magufuli aondoke duniani. Ni nini cha kushika? Kuyaenzi matendo yake na kufanya kazi kwa bidii, kuendeleza uzalendo kwa taifa letu na kuwa na maadili kwa kila nyanja. Lakini hapa kuna masomo makubwa mawili. Mosi, tukipata nafasi ya kuaminika katika uongozi kwa ngazi yoyote, ni vyema sana kutumia uwezo wetu wote kutanguliza maslahi ya umma kuliko ya kwetu kwanza. Leo hii hayati Dr. John Pombe Magufuli anakumbukwa na kuenziwa kila kona kwa sababu alitanguliza mbele maslahi ya umma. Pili, katika maisha tujitahidi sana kuishi kwa kiasi na akiba ya matendo yaliyo mema, kwani kesho yetu ni fumbo na ipo kiganjani kwa Mungu. Mtendee mema kila aliye mbele yako, msamehe kila aliyekuumiza kihisia. Mungu atakulipa kikubwa kwa wakati wake. Leo Dr. Magufuli anakumbukwa na kila mtu, hata baadhi waliomkwaza enzi za uhai wake akawasamehe, na leo wanalia kukosa uwepo wake. Maisha haya ni mafupi bwana, dakika mbili tu zijazo ni fumbo kwako. Hujui kitatokea nini. Vipi kujiona bora na wathamani kuliko mwingine? Kiburi chetu hukoma pale pumzi inapogoma kupita kwenye zile tundu mbili za pua yetu. Shime wa Tanzania wenzangu, tumuenzi hayati Dr. Magufuli kwa kutenda yaliyo mema, huku tukimweka Mungu mbele yetu kwa kila kitu. Raha na starehe za dunia ni za muda mfupi mno. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Mwisho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatufariji mno kwa kuendeleza miradi aliyoiacha mtangulizi wake, ikiwa pia na kuibua mingine mingi kama tulivyoshuhudia kwa kipindi chake cha mwaka mmoja cha uongozi wake. Tayari baadhi ya wizara kupitia mawaziri wake wameshaanza kueleza mafanikio ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mama Samia Suluhu Hassan, ukipenda mtaje kwa ule utambulishi wa kimila, yaani Chifu Hangaya. Endelea kupumzika kwa amani Dr. Magufuli. Sisi wa Tanzania hatuna tunachokudai. Uliupiga mwingi mno.
Ulivipiga vita vilivyo vizuri, imani uliilinda na mwendo uliumaliza vyema. Uongozi na timu nzima ya Uhondo Online TV inaungana na Rais Samia Suluhu Hassan, viongozi waandamizi, familia ya hayati Dr. Magufuli na Watanzania kwa ujumla katika kumbukizi hii ya mwaka mmoja wa kuondoka duniani kwa jemedari na mpambanaji wetu wa kihistoria. Mungu aendelee kutufariji na kutupa ujasiri mwingine. Amen. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV kutokea Dodoma.